Mngetaka kumsikiza? Mngetaka kumsikiza? Haya, kiongozi wetu Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Bissil hoye! Masai hoye! Munaweza kunipa Wiper? Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper. Nikisema komboa Kenya sema one term. Komboa Kenya. Asanteni, tumekuja leo Bissil. Kwanza tuangalie soko ya ng'ombe na mbuzi. Tunawapongeza Wamasai kwa sababu nyinyi ni mnajua kulisha mifugo nambari moja, mjipigie makofi. Tumeona soko pale, alafu tutarudi kununua mbili mbili. Mnajua ukame ukiingia wakati huu, Wamasai wanaelekeza ng'ombe zao huko Makueni, Ukambani, si ni kweli? Hawa ni majirani zenu na mtazidi kuishi pamoja, na pia kule kukiwa na ukame pia wanaleta pande hii. Tumekuja leo kwa roho safi. Mimi mnajua kijana Berisha alikuwa wa Wiper mwaka jana, sio? Lakini sasa nataka mjue hakuna tofauti ya Wiper na DCP. Sisi ni kitu kimoja. Wangapi atampigia kura? Alishindwa na kura kidogo sana. Vile vile hata hii Purko Ward, yule kijana aliaga dunia, tulikuja kwa mazishi. Tulikuja kule na Governor Lenku, tukaja pia na senator wenu, tukasema pole, hayo ni mambo ya Mungu. Lakini sasa tumepatia kijana yule Zonara, wangapi atampigia tena huyo kijana? Kwa hivyo tunaungana zote na Wamasai. Tunasema wakati umefika, jamii ya Masai waheshimiwe. Hivi tunavyozungumza pale Kibiko, wangapi wanajua Kibiko, ardhi ya Masai iko Kibiko? Hiyo tayari Ruto na timu yake wameanza kunyakua. Hata usiku wa kuamkia leo Masai wameshikwa, ati wamechoma gari sijui ya nani. Ardhi ya Masai ni lazima iheshimike. Wangapi wanasema hiyo? Tutasimama na Masai, hata wale ambao wanajaribu mambo mengine kuuza kampuni za serikali, kampuni za serikali kama vile pipeline ile ambayo inabeba mafuta kutoka Mombasa kupeleka Eldoret na hata zingine kuelekea Uganda. Hiyo ni mali ya watu wa Kenya. Tunajua bunge hivi juzi, jana juzi, walisukumwa na Bwana Ruto wauze kampuni ya mafuta. Sasa hivi tunasema hata kwa kimombo, we want any possible investor who wants to pursue expropriation of public property, and they must know that once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Vile tulikataa na uwanja wa ndege ulikuwa unapigiwa unanadiwa na serikali ya Ruto. Kwa hivyo sisi tuko tayari kupeleka Ruto nyumbani. Nyinyi Masai mko tayari? Wangapi wako tayari kupeleka Ruto nyumbani? And we are saying once again, we want any possible investor. You cannot benefit from a state-captured parliament and then buy cheaply public property, some of it critical infrastructure kama Kenya Pipeline Corporation. Na tunajua mambo haya yote, ajamaa amejua wanaenda nyumbani, kwa hivyo wanajaribu kuiba usiku mchana, lakini sema ardhi ya Wamasai hawataenda nayo. Nataka nirudie, Kibuku ni ardhi ya Wamasai. Wangapi wanakubali ni ardhi yenu hiyo? Kwa hivyo nataka sasa nikome hapo. Tumefurahi zaidi. Ngoja ndugu huyu anaitwa Eugene Wamalwa awasalimie.
Hebu Wamasai tusalimiane tuone kwa hewa. Enter Super Pogin. Mulembe. Mnajua hiyo pia? Mjipigie makofi basi. Ninawaletea salamu kutoka huko Western Kenya kwa watu wa Mulembe. Mmepokea? Huko pia tuko na by election pahali inaitwa Malava.
Tuna by election mahali inaitwa Kisa East. Tuna by election.